Mtazamaji, tukiwa bado kwenye swala la usalama, viongozi katika kaunti ya Mombasa wamehakikishia wenyeji na hata wageni wanaopania kuzuru maeneo ya pwani ili kujivinjari kwa ajili ya likizo ya sikukuu ya Pasaka kwamba eneo hilo liko shwari na salama. Akiwaongoza wakuu wa idara ya polisi mapema hii leo, kamishna wa kaunti hiyo Nelson Marwa amesema kwamba doria inayoendelea kushikwa haitasitishwa hadi baada ya sherehe za Pasaka. Lofty Matambo na mengi zaidi.
Akiwaongoza wakuu wa idara ya polisi, kamishina wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa amesema kwamba doria inayoendelea kushikwa haitasitishwa hata baada ya sherehe za Pasaka na kuyataja maeneo ya Feri, Changamwe na Majengo kama yaliyomulikwa zaidi kiusalama.
Hustling. Churches have been mapped out, clustered, and each police commander in charge of that division plus the security teams have been given these clusters, and they will be given security on a 24/7.
Hii operation vile county commissioner alisema, hakuna mtu aswa, hakuna community tunasema tunataka.
Tunaanza na kwa show.
Ufukweni hali ya usalama itaimarishwa vilivyo, huku vituo vinne vya uokozi vikiwekwa katika fuo mbalimbali za bahari.
One is going to be based right here where we are at the Jomo Kenyatta Beach. We're going to have another rescue center at Mombasa Beach Hotel. We'll have another one at Shelly Beach and also along Mama Ngina Drive.
Wakishirikiana na idara ya polisi na maafisa wa kulinda wanyamapori KWS, Nancy alitoa wito huu kwa watakaozuru fuo hizo.
The public also partner with us. Whatever you see, whatever you hear, let us know and we'll take action on it.
Kufikia sasa jumla ya washukiwa 429 wamekamatwa katika kaunti ya Mombasa kwenye operesheni ya usalama inayoendelea. Lofty Matambo, KTN Leo.